Taarifa hizi kwa majonzi na masikitiko, na alitoa salamu kwa familia za wafiwa. Sisi kama serikali tunatoa pole nyingi sana. Msiba huu ni wetu sote. Waliolala mbele yetu hapa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni rafiki zetu, kaka zetu na dada zetu. Msiba huu ni wa kwetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara alipopata taarifa hizi alitoa maelekezo mahususi kwa mkoa. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa John Mongella pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kamati ya ulinzi na usalama na kamati ya siasa ya mkoa. Na kupitia maelekezo haya ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana jambo hili kimsingi limeratibiwa na asubuhi ya leo tuko hapa. Tunaendelea kutoa pole kwa Watanzania, viongozi wa chama, wa serikali, familia, lakini hata jumuiya ya kidiplomasia. Na tuseme tu kwamba tutaendelea kuwa pamoja hata pale tutakapoenda kulaza miili ya wapendwa wetu hapa ndani ya nchi. Viongozi wetu wa chama tawala na serikali tutakuwa pamoja, wa ngazi ya mitaa, kijiji, kata na wilaya, hadi pale ambapo tunakwenda kuwapumzisha ndugu zetu hawa. Pengo hili ni kubwa, halizibiki, ni nguvu kazi, ni ndugu zetu. Nitoe shukrani kwa viongozi wa dini kwa maneno yao ya imani, ya faraja, ya subra kwa familia na kwetu sote. Tunawashukuru sana sana viongozi wa dini, mnatupa uhimilivu kwa maneno ya kiroho. Tunasema asanteni sana. Niwahakikishie serikali yenu mlioiweka madarakani inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tunasema tutakuwa pamoja. Hili jambo ni la kwetu sote sisi wa Tanzania. Baada ya kusema haya, ninawashukuruni sana kwa kuitikia wito asubuhi ya leo kuwa pamoja. Wana Arusha, tunawashukuru. Mungu awabariki. Mmejitokeza kwa wingi kwa sala na maombi mahali hapa. Kama serikali tunawashukuru sana, na tutaendelea kuwahakikishia amani na usalama vinaendelea kuwepo. Baada ya kusema haya, niseme tu kwamba Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana.
Mheshimiwa Pindi Hazara Chana, waziri wetu wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa.